Wa GM Video Production, mara tu baada ya kumsikia Winifrida, kumbe Winifrida na mtoto mkubwa kabisa yani, ambaye na yeye tayari hata kwenye location kule ulikuwa unamuona anacheza pembeni pembeni hivi, ni mtu fulani ambaye anajiachia sana kwenye upande wa dance. Sasa hivi tuko naye hapa mjengoni, nataka tupate na yeye hisia zake, anajisikiaje yani kuwa dansi kwenye wimbo wa mama yake mzazi. Hivi hii wewe kwako yani, kwanza umeipokeaje?
Mimi nilipokea vizuri alivyonipigia simu, "Oh mwanangu njoo huku."
Yes.
Tukafanya location. Nilimwomba Mungu nikasema asante Mungu.
Yes.
Kwa sababu sio wengine wana watoto lakini sio kwamba watawapigia simu kwamba mtoto njoo huku ufanye location. Wengine hawapigii simu.
Ndiyo.
Lakini mimi nilishukuru Mungu kwa kuwa alinipa nafasi na kibali. Kwa kuwa yani nilifurahi kwa kweli, nilifurahi.
Yaani kwako ilikuwa kama ni surprise fulani hivi yani.
Yani surprise, yani
Tegemea. Labda neno la mwisho ambalo unaweza kushare na mtazamaji wetu kuhusiana na huduma ya mama, au kama binti mwenzio ambaye na yeye pia mzazi wake pia anafanya huduma hii ya muziki wa Injili, unamshauri vipi au unamwambia nini?
Cha kushauri hapo, asilimia kubwa sana tukiona huduma yani ndio mtu anaanza, huwaga tunatanguliza dharau.
Yes.
Kwa hiyo dharau hazifai kwenye huduma.
Ndiyo. Sawa sawa.
Unapomwona mwenzako anaanza huduma, muombee kwa Mungu.
Sawa sawa.
Anapofanikiwa ndipo wewe thawabu yako kwa Mungu unapata, lakini sio kumdharau. Kikubwa dharau.
Sawa sawa.
Wengi sana tukiona mtu ndo anaanza tu huduma, ah, atafika wapi huyu, atafika wapi, tutamuona. Lakini dharau sio nzuri.
Sio nzuri. Safi sana. Umeokoka bila shaka?
Yeah, nimeokoka nampenda Yesu.
Yes. Amna, labda pengine unaabudu wapi na wewe mchungaji wako?
Mimi naabudu Mbingu Ruipa.
Ruipa.
Eh, kanisa la RGC kwa mchungaji Bukuku.
Labda RGC. Safi. Labda mchungaji Bukuku. Labda huku mtandaoni tuko na watu wengi wanakutazama hapa, si Tanzania tu, mpaka nje ya nchi hapa huko duniani kote. Mtu mwingine akisema mbingu anauliza hii huyo ana Yerusalemu huko mbinguni ameshafika, au labda pengine ungemtajia kinagaubaga kwamba ni wilaya gani, mkoa gani, ingekuwa imekaa sana vizuri zaidi.
Nipo Morogoro, wilaya ya Mlimba.
Yes, wilaya ya Mlimba.
Mm.
Eneo hilo ndio inaitwa Mbingu.
Ehe, Mbingu.
Safi sana. Kuna maeneo fulani wanauza sana ndizi, ndo hapo?
Eh, mahakama ya ndizi.
Basi mahakama ya ndizi.
Mm.
Safi sana, hiyo imekaa vizuri. Basi mimi nakushukuru kwa time yako na shukuru vile ambavyo unavyomtia moyo mama. Nadhani ukiendelea hivyo itakuwa ni jambo jema kwa ajili ya huduma ya mama. Asante sana mpenzi mtazamaji wa HM Video Production. Huyu ni mtoto wa Winifrida, nilikuwa nikipiga naye story vile ambavyo ulivyomsikia. Sitaki kuongeza kitu chochote. Asante, mpaka baadaye tena.